Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya ao jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala vipofu, viwete, nao walipooza wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutimbuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa nao. Tusome Zaburi ya 68 na mstari wa 19. Zaburi, Psalms, Zaburi 68, 68, 19. Zaburi 68 19. Na ahimidiwe Bwana siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Kizungu inasema blessed be the Lord who daily, yaani ahimidiwe Mungu ambaye kila siku anachukua mizigo yetu. Ahimidiwe Mungu wetu ambaye kila siku anatubariki. Tuweke strings tu kidogo. Mimi napenda muziki wakati unawekwa tu kidogo, strings tu, usiweke beat. Haleluya. Topic yangu naongea, nimeandika kwa Kiingereza no seasonal results. Hakuna majibu ya muda fulani. Majibu yako, matokeo yako haitakuwa siku fulani. Matokeo yako yatakuwa kila saa. Daudi, maandiko anasema, Daudi Zaburi anasema ya kwamba ahimidiwe Bwana ambaye anayetubariki kila wakati. Ahimidiwe Bwana. Nasimama mchana wa leo na kumuhimidi Bwana ambaye kila wakati ananibariki. Bwana anakubariki kila wakati. Bwana anakurembisha kila wakati. Maandiko yanasema Bethsaida kulikuwa na birika inaitwa Bethsaida pale. Katika ule mji kulikuwa na kisima, na kile kisima chenye maji, na ilikuwa ni msimu fulani, malaika anashuka anatibua yale maji, na watu wanashuka wanapona, na anayeshuka wa kwanza ndiye angepona. Na wakawa na viwete, vipofu na viziwi, watu walio na mandeni, watu walio na upooza, walio na sukari na presha, watu waliolemewa wakaletwa kwa kile kisima, wakaletwa Bethsaida, maana malaika alikuwa anashuka mara moja kwa mwaka. Naongea na wewe siku ya leo, hautabarikiwa mara moja kwa mwaka, hautabarikiwa mara moja kwa wiki. Baraka zako hazitakuwa seasonal. Malaika angeshuka siku moja peke yake kwa wiki, siku moja kwa mwaka, angeingia wa kwanza anabarikiwa. Na kuombea siku ya leo, wagonjwa wakakusanyika pale, watu wote wakawa wako pale. Maisha ni mahali sote tuko poleni, sote tunangojea maji yatibuliwe. Na kuombea siku ya leo, hautapitwa. Wamekupita mara mingi, mwezi wa kwanza mpaka wa sita, kipindi cha kwanza kimeisha. Wapendwa, nimetumwa nitangaze, tuko katika kipindi cha second half. Kabla 2025 haijaisha, baraka zako hazitafika. Hautangojea wiki siku moja kwa wiki. Ahimidiwe Bwana ambaye anatubariki kila siku, kila wakati. Walikuwa, maandiko inasema, wanangojea mara moja maji yapigwe, na anaingia wa kwanza anabarikiwa. Naongea na mtu ambaye anasema kuna roho inanihangaisha, mtu wa Mungu, nikipata pesa mpaka hiyo pesa iishe ndiyo ingine ifike. Na kuombea siku ya leo, nimekuja kukutabiria ya kwamba money will meet money on your hands. Utashuhudia, na kabla hiyo ushuhuda haijaisha utashuhudia tena. Yaani celebration, ushuhuda kwako hautakatwa. Watu walikuwa wanashuhudia mara moja kwa mwaka, mara moja kwa mwezi. Kuna watu ambao wanasema, "Pastor, Kuna vile Monday ukuanga, kuna vile Monday haikuangi na pesa, kuna vile Monday watu wanaamukanga na hangover, kuna vile Tuesday haikuangi na pesa, kuna ile Novemba, kuna vile mwezi wa 8 haukuangi na pesa. Nimekuja nikuambie leo, baraka zako sio za msimu, baraka zako ni kila saa. Ahimidiwe Bwana ambaye aliniweka juu. Maandiko inasema it is from glory to another. Watu wanakuambia Alhamisi ndiyo nzuri, watu wanakuambia Tuesday ndiyo nzuri. I came as a prophet of God. Nimekuja nikuambie hivi wewe, hear me as I hear the Lord, ya kwamba your blessings will not be seasonal. Kabla hujamaliza kushuhudia, utashuhudia na ingine. Kabla hiyo pesa haijaisha, zingine zitakuja. Kabla kucheka hujaisha, utacheka tena. Unajua kuna watu wamekuona vile umevaa leo, wameona jana vile harufu kwako ilikuwa inatoka mzuri, wanasema ni vile ni tarehe ya mwisho wa mwezi, wacha tuone 15, wacha tuone tarehe 20. Akatatoboa, akatavingirisha ngano, akatakula nyama. Nimetumwa nikutabirie leo, ahimidiwe Bwana ambaye tutakula nyama tarehe 1 mpaka tarehe 31. Hatuko watu wa mwisho wa mwezi, sisi ni watu wa neema. Neema itakatwa. Tarehe 1 utashuhudia, tarehe 5 utashuhudia, tarehe 30 utashuhudia. When men are cast down, they shall be lifted. Watu wanaposema tarehe 20 ni mwezi wa kona, bado pesa utakuwa nazo, bado utakuwa na hela, M-Pesa yako itasoma, kipochi chako bado kitakuwa lodi. Watu wakawa wako pale, watu wenye magonjwa ya kila aina wanangojea malaika ashuke na kuombea siku ya leo. Baraka zako sio za muda, baraka zako ni za kila siku. Hata kesho nikiamuka, baraka zitakuja. Kesho kutwa, siku 7 za wiki na mwezi mzima, 365 days zitakuwa siku zangu za ushindi. Hakuna siku nitakosa ushuhuda, kila siku nitashuhudia. Malaika alikuwa anashuka, anatibua yale maji, na anayeingia wa kwanza anapona. Wanangojea mwingine aingie ndani. Na kuombea siku ya leo, hautangojea mwingine aingie ndani, hata wewe utatumbukia ndani. Yesu alipotokea akamuuliza ule mgonjwa, umekaa muda gani? Akamwambia miaka 38. Akaanza ndili, sina mtu wa kunisaidia. Wakati malaika anashuka, maji akitibuliwa, watu wangu waliniacha hapa miaka 38. Naongea na wewe siku ya leo, Yesu alipotokea hakukuhitajika malaika atibue maji. Yesu alipotokea barua ya form 4 haikutakikana. Yesu alipotokea sura nzuri haikutakikana. Yesu alipotokea hakuulizwa mama yake ni nani. Yesu alipotokea hakuulizwa baba yake ni nani. Jesus breaks protocols. Yesu alipotokea ilikuwa ni malaika atibue maji. Yule mgonjwa mwenye miaka 38 alikuwa anangojea malaika. Huenda kuna mtu amekuahidi atakusaidia na kipina mwaka inaenda. Wapendwa, kuna ahadi uko nazo. Kuna mtu amekuambia atakusaidia na muda unaenda. Na kuletea mtu anaitwa Yesu ambaye anabadilisha protocol. Hiyo taratibu zitavunjwa na utabarikiwa. Hiyo ofisi utaingia, hiyo kazi utaipokea. Hapo unataka kuingia utaingia, maana maandiko inasema usiogope kesho yako, kesho yako ni ya Bwana. Hata kama umekula leo, kesho sio ya kwako. Leo tuko na pesa, wanangojea leo tulale njaa. Wapendwa, kesho sio yetu, kesho ni ya mwenyewe. Ahimidiwe Bwana ambaye unibariki siku baada ya siku. Hey, kesho ni ya Bwana.
Wanasema umeangukia, wanasema kameangukia, wanasema kamepitukiwa, wanasema wacha tuone, wacha tukaone. Wapendwa, ndino Januari ilianza na shangwe na vigelegele, ushuhuda wako hautakatwa. Hakuna saa 2025 ushuhuda wako hautakatwa. Kama hukulala na njaa kutoka mwezi wa kwanza, au kukosa pesa mwezi wa kwanza, hata kipindi kilichosalia, ahimidiwe Bwana ambaye anabeba kesho yako. Ahimidiwe Bwana ambaye anajua Septemba, anajua Oktoba, anajua na Novemba, anajua Disemba. Kesho ni ya Bwana. Wasikubabaishe, wasikwambia ati leo kesho tutaona, waambie kesho ni ya Bwana. Wanakuambia hatutakusaidia tena. Malaika alikuwa anashuka mara moja, lakini kuna mtu anaitwa Simba wa kabila la Yuda, alikishuka tu mahali watu wote wanaweka mikono chini. Aliposhuka Bethsaida, protocol ziligeuzwa. Akishuka kwa nyumba yako, akishuka kwa anga yako, yale yote yamekataa, lazima yatanyoroka. Akishuka kwa kazi yako, kazi yako itanyoroka. Alikuwa anangojea malaika. Utahesabiwa katikati ya watu ambao watabarikiwa. Maandiko inasema malaika alikuwa anashuka anatibua maji, na huyu mgonjwa akapitwa, akachelewa, muda ukaenda, ndugu zake wakafanikiwa, lakini ahimidiwe Bwana ambaye hutubariki kila wakati. Wapendwa, mtu anayetembea neema, usimfanyie mahesabu. Mtu anayetembea na neema usimuhesabie mahesabu, usije ukamutabilia, maana neema haina Jumatatu, haina Jumanne. Neema inaweza ikakuja wakati wowote. Maandiko inaniambia ya kwamba huyu mtu akakaa tu pale na muda ukawa unaenda. Your results, matokeo yako haitakuwa seasonal. Hiyo akili umeweka ati Monday siwa ni mbaya, ati Saturday hakukuangi na pesa. Naongea na mwanabiashara, kesho tokea Monday, kesho toka na nguvu, hangover sikuachilie. Wanasemanga Monday haina pesa, wewe ni mtu wa neema. Zaburi, Daudi anasema, Zaburi kifungu cha kwanza mstari wa kwanza, blessed is the man, amebarikiwa mtu ambaye haendi kwa njia za watu waovu, hatafananishwa na mti, wapendwa, ambao umepandwa kando kando ya maji mengi, kila saa hautanyauka. Yaani kila saa maembe yapo, kila saa pesa zipo, kila saa chakula ipo, kila saa, yaani hawatakuelewa. Yaani mti ambao umepandwa kando kando ya maji mengi haueleweki, wapendwa. Watakuangalia ni tarehe 25, wanasema mwezi iko kona, lakini wewe bado pesa kwako iko. Hautakunywa machai ya maziwa hati kwa sababu ya tarehe. Wapendwa, tarehe za mwezi hazina uhusiano na mbingu, hazina uhusiano na anga za juu. Naongea na mtu ambaye anaogopa kesho yake. Kesho yako iko mikononi mwa Bwana. Wapendwa, kule tumetoka ni mbali, tulikotoka ni mbali. Na katika Nahum chapter 1 verse 9 maandiko inaniambia Mateso haitajirudia mara ya pili. Kilichonipata nikiwa mtoto mdogo hakitanipata mara ya pili. Niliyopitia nikiwa kijana mdogo hakitanipitia mara ya pili. Wazazi wangu wote walichopitia hakitanipata. Affliction will never rise the second time in your life. Wacha uoga. Hatipasa vile nimesikia bosi akiongea ni kama kazi itaisha. Wapendwa, vile siasa inaenda ni kama 2027 vita itakuwa juu, ni kama watu watauawa, watu watamwaga damu. But I come to tell you, I am too anointed to be wasted. Maandiko inasema Zaburi, watu 10,000 wataanguka mkono wa kuume na mamia elfu mkono wa kiume, na utawaona hawatakufikia. Wacha kudanganya na manabii warongo. Wale manabii wanatabiria 2027 hadi 2027 watu watamwaga damu. Nimeona Kenya damu, nimeona watu wakiuawa. Mbona hujatuambia umeona tukiwa na pesa? Kila saa ni kifo kifo. Wewe ni mchawi. Kuna siku nyingine niliona Ng'ang'a amekasirika. Watu wanatoka all the way ng'ambo, wanakuja Kenya, wanasema I'm the prophet. Natoka Zimbabwe, natoka wapi? Kenya. Kenya iko kwa hatari, naona watu wakifa. Akamwambia kwenda tabiria huko kwenu, hapa hakuna mtu anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amekuweka. Watu wanaposema watu wanaanguka, wewe utasema kuna kusimama, kuna kutembea. Baraka zako hazitakuwa za msimu, baraka zako zitashuka. Hakutakuwa na mipangilio kuhusu baraka zako. Pastor, kweli hiyo bahati, yani mtu wa uokovu aishi kwa bahati. Yani hata leo hii nikaokota milioni 1, hiyo sio bahati, hiyo ni neema. Sidanganywe na mtu ati watu tunaishi na bahati. Mimi hakuna kitu cha kinaitwa bahati. Grace, neema ya Mungu. Neema imenibeba. Ni neema huwa inatubeba. The grace that carries us. Neema ndiyo inatubeba. Naongea na wewe siku ya leo ambayo unaogopa kesho yako. Kesho yako iko mikononi mwa Bwana. Kesho yako iko mikononi mwa Bwana. Hata kama umesikia dalili zinasemaje, umesikia watu kule nje wanasemaje, kesho ya Kenya, kesho ya Wakristo, kesho ya mimi binafsi iko mikononi mwa Bwana. Maandiko inasema, Daudi anasema, hata nikipita katikati ya uvuli wa mauti sitaogopa kifo, maana kesho yangu ni ya Bwana. Saa hii wamekutishia, hata umemwambia landlord 2027 nitakalia deposit yangu. Umeanza juzi, umesafirisha mitungi mbili, umebakisha mbeseni. Wewe safirisha tu. Sisi tuko Mombasa, we are taking over in Mombasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu wa imani, watu wagonjwa wakaletwe pale, aliyeingia wa kwanza maji akapona. Wapendwa, wakati neema inashuka, haijalishi ni nani ameingia, haijalishi ni nani ameingia. Maandiko inasema Mungu ambaye tunamtumikia ana ubaguzi. Wanasema wewe ni kijana mdogo, nakuambia leo, Yusufu alianza kuota ndoto akiwa kijana mdogo, alianza kutafsiri ndoto akiwa just a teenager. Daudi aliua Goliathi akiwa teenager. You can become a billionaire all the years you have. Ile miaka uko nayo bado unaweza ukakuwa milionea. Usitishiwe na maneno ya watu. Ati malaika alikuwa anashuka anatibua, na yule anaingia wa kwanza anabarikiwa. My brother, siku hizi dunia imebadilika. It is not like that. We are walking by the grace of God. Kuna watu wametarajia hauwezi ukafanikiwa. Kuna watu wametarajia hauwezi ukaendelea vizuri. Maandiko nimekuambia, Daudi anasema ule mwana mtu ambaye anamtegemea Bwana hatafananishwa na mti ambaye unapandwa kando kando ya maji mengi. My brother, baraka zako hazitaisha.
Hautamaliza pesa ndio zingine sije. Kabla hiyo noti ya mwisho haujatumia, noti ingine itaingia. Kabla ushuhuda uishe, utashuhudia.
Hiyo protocol inaharibiwa. Kuna neema itashuka, protocol itaharibiwa. Watu wanasema si mpaka ufanye nini ndio ubarikiwe. No. Ha, wapendwa, tuko katika anga za kiroho. Unaweza ukabarikiwa. Ndio wanaambianga watu there is no gender. There is no gender in spirituality. Katika mambo ya kiroho hakuna mwanamke, hakuna mwanaume. There is no gender.
Bwana anaweza akakutumia. Wewe ni mama, wewe ni mzee. Maandiko inasema katika Waamuzi 5:7, wamama wakaisha, wazazi wakaisha. Mama mmoja anaitwa Debora akatokea akasema, mimi nitaokoa ulimwengu, hii vita nitapigana, but I Debora, mimi Debora mwanamke nikatokea. Wapendwa, there is no gender. Katika Yohana 4:23 Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, hizo torati za kitambo achana nazo, hati wamama wahubiri, wamama waongei makanisani, hapa sio nyumbani kwako. We are talking about spiritual matters and there is no gender. Mungu akisema ni wewe, wewe unaweza ukainuliwa.
Isaya 21 inasema arise and shine. Haijasema wanaume waamuke waangaze, inasema wewe amuka uangaze. Mwangaza unaweza ukakujia wewe mama, wewe dada. Jehova, wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova, wewe ni Jehova, Jehova, oh, Jehova, wewe ni Jehova, wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova. Simama tuna miguu yako.